Raila na Ruto ni kama chief na sub chief, wako kitu kimoja. Tuachane kukuja kudanganyana hapa. Wakenya si wajinga. Saa hii kitu kienda mbaya, atulilio pia tunalilia Raila. Ukweli. Saa hii ni ODM na UDA. Tuwezi hata tulilie Kalonzo, hakuna mtu kwa Kalonzo kwa serikali. Ni Raila Amolo Odinga alipeana majina ya watu wake. So tukilia, tunaanza kulia kutoka juu tukiteremka chini. Unaanza kwa baba ukikuja kwa mtoto. So mambo ya tunasema ati Raila Amolo Odinga hayuko kwa serikali. Raila Amolo Odinga ako kwa serikali na mguu zake zote na mkono zake zote ako ndani.
Kimwili.
Unataka kuniambia Raila Amolo Odinga hayuko kwa serikali? Sasa wako wapi? Raila Amolo Odinga, Musalia Mudavadi, China. Ameenda kuleta pesa. Nani atalipa? Ni wewe. Na unaniambia Raila Amolo Odinga yuko serikali? Sasa hii ingekuwa Raila Amolo Odinga ako nje, hayuko na William Samoei Ruto, angekuwa anaongea. Kama yuko sasa, mbona aongei? Wakenya wanaumia. Ingekuwa mtu mwingine saa hii, kama sio pia Wandayi, watu wangekuwa wanapiga mdomo. Sasa hii hawezi ongea, ni mtu wao. Wewe tuongee tu ukweli bwana.
Waambie.
Ruto aliona vizuri watu wa ODM sisi ndio tuko na mdomo. Ndiye kati mdomo yetu, wacha niwape na niwaibie. John Mbadi alipewa bag ya pesa. Hakuangalia ndani, hakuna pesa ndani. Tukapewa stima. Sasa tunaambiwa ati Ndio Nyanza stima inaenda kwa mpaka kwa mahindi. Wapi? Utangoja badilisha rudi.
Wewe ndio ulisema hapa.
Saa hii hao ndio wanatuibia. Ruto ni huyu jamaa kwa akili, huyu jamaa ni smart kwa akili.
Jaluo bado wanatembea na tuktuk.
Nani hii sio tuktuk. Hizi vitu nimevaa, hizi vitu
Wewe ndio ulituambia Wajaluo hawatatembea na tuktuk.
bwana, unajua hii mwanaume nimetoka kwa mosque.
Sijasema wewe.
Nimetoka kwa mosque. Hii sio tuktuk mwanaume.
Sijasema wewe.
Hiki nimevaa hiki ni mwambie hiki ni pesa ngapi?
Omosh,
Mwambie hiki ni pesa ngapi? Mwambie hiki ni pesa ngapi?
wewe ndio ulituambia Mbadi.
Hii sio tuktuk wewe.
Mimi sijasema wewe, nimesema Wajaluo.
Hii ndio ubaya nimesema achana kwanza Mr.
Wewe ndio ulituambia hapa juzi ati watu watakaa na stima mpaka kwa mahindi.
Speaker. Mr. Speaker, Mr. Mr. Speaker, Mr. Speaker. Hii ndio ubaya wa Korea kukuja Kenya.
Maisha yako iko hatarini.
As pole Korea. So, wacha niende kwa mada.
Si.
Honorable Raila Amolo Odinga baba. Raila Amolo Odinga tunamheshimu. Lakini, wacha niweke lakini. Raila Amolo Odinga amefanya part zake. Watu wakafanya nini? Wakaona. Wajenzi walikuwa naenda maandamano. Sisi pia tulikuwa naenda maandamano. Raila akasema tusiende. Tukasema hatuendi. Tukakaa kwa nyumba.
Si bado tutaenda.
Jenzi wakaanza yao. Kidogo tu Raila Amolo Odinga ameungana na Ruto. Wewe nani sasa utaenda? Utaenda aje? Niambie kwa boma yako, kwa boma ya baba yako, kwa boma ya baba yako. Unaenda maandamano na baba yako haendi. Utaenda? Huwezi enda. So hatuwezi enda maandamano, hatuwezi enda maandamano juu Raila Amolo Odinga ako. So mavijana wa Kenya ndio tupeleke hao wakora nyumbani.
Yes.
Chukua kura. Wewe chukua kura. Enda kwa nyumba yako kwa TV.
Obiero anapiga kelele kwa
Tunahesabu, wakihesabu tunahesabu. Ukiona Ruto yako mbele toka. Piga TV ngumi.
Eh, hawa.
Twende.
Vunje.
Ruto akiwa mbele, kura zikihesabiwa, Ruto akiwa mbele atatuambia, atuambie hizi yenye nani amempigia kura akakuwa mbele.
Eh.
Nani? Atuambie haya.
Ni Ruto ako mbele, mwenye amepiga ni Shadrack Bro, mimi niambie niko mbele, mwenye amekupigia ni Songa Songa, ni Moswa, ni Nudo, atuambie nani amepiga hizo kura. Tunataka IEBC inakuja raundi, tunapiga kura na jina, tunapiga kura na jina ya mtu.
Yes.
Ruto kama anatuambia mwenye alinipigia kura ni nani na nani na nani. Sisi sio wajinga. Ati kila tunaibiwa handshake, tunaibiwa handshake, tunaibiwa handshake. Kidonda japona.
Hadi lini?
Kwani handshake sisi tulitengeneza handshake? Sasa hivi wameendea pesa. Jua wewe utalipa, sio mtu, ni wewe utalipa. Sasa nikimalizia Mr. Speaker.
Shamaliza.
Dakika moja tu. Dakika moja tu nimeomba.
Naangalia simu wewe, endelea. Dakika moja hiyo.
Asante sana Mr. Speaker. Mambo ya mashule zinachomeka. Mwenye anafanya shule zinasomeka ni William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga, Opiyo Wandayi.
Eh, hawa.
Serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta na William Samoei Ruto hatukuwa na ujinga kama hizi.
Ni kweli.
Ilikuwa nachomeka, lakini kama sio sasa. Sasa ni mingi zaidi.
Ile vijana walikuwa wanachoma. Hii imechomeka yenyewe.
Ni mingi sijui ni mengi, sijui ni nyingi. Zote.
Mengi.
Ni mengi, ni nyingi, ni mengi zote.
Kila mara.
Zote.
Wakati ya Uhuru Muigai Kenyatta, walikuwa wanasema Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa mlevi. Ili serikali ya mlevi mara 100 kuliko serikali ya Yesu.
Eh, hawa. Hey.
Ndugu ya Yesu toka nitoke. Na ndio Ruto anatuambia akimaliza zake 10 anataka kuwa pastor.
Atakuwa pasa wa nani?
Wa nani? Sisi ni wajinga. Ukishindwa na Kenya Williams, uza Kenya. Kila mtu pepa saka hame. Tuko tayari. Sasa hivi wameandaa pesa. Raila atachukua yake, Ruto achukua yake, Mudavadi achukua yake, tulipe.
Eh, hawa.
So kama wewe ni Mkenya, usiangalie mambo ya ukabila, usiangalie mtu yenyu.
Yes.
Ati kama ati mimi na ati unapiga kura juu ya Raila, usipige kura juu ya Raila. Pigia kura juu ya maisha yako ya kesho na watu wako. Sigari ikipanda ijui Jaluo, ijui Kikuyu.
Ongea, ongea next akikuja.
Pro.
Ongea next akikuja.